Benchi letu la ufundi ili tuendelee kuitengeneza Simba iliyokuwa imara. Mbele yetu tuna kibarua kikubwa zaidi, tuna Champions League hatua ya makundi. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho katika benchi letu la ufundi ili kutengeneza timu iliyokuwa strong zaidi. Tayari tumeshafanya hivyo kwenye eneo la goalkeeping coach, tumemleta Zakaria Shloh kutoka Morocco, mkataba wa mwaka mmoja. Ni kocha mwenye wasifu mkubwa, kocha mwenye uzoefu wa kutosha, ni kocha ambaye tunaamini anakwenda kuongeza ubora na thamani ya magolikipa wetu. Tumemaliza eneo hilo. Sasa bado kuna maeneo ambayo yako wazi, bado tuna eneo la fitness coach na kwenda kulijaza, bado tuna maeneo mengine katika eneo la walimu pale. Kwa hiyo ndani ya wiki hii kama ambavyo tumesema awali, ndani ya wiki hii tunakwenda kukamilisha mpango mzima wa kulisuka benchi letu la ufundi hadi kufika Jumapili, Jumatatu kila kitu kinakuwa kimeshakamilika, walimu wanakuwa wameshaanza kazi, Simba ya moto inarejea kwenye ubora wake.
Tutarajie kumuona Mgunda akiendelea au tutarajie kuona Mgunda pale aliposimama?
Mgunda bado yupo sana, kama alivyosema mwana FA, bado yupo sana.
Asante.
Asante.
Mwisho nini cha kuambia wana Simba ambao wamekuwa wakijitokeza kusupport timu hata pale ambapo wamecheza mechi ambazo pengine unaweza kusema ndogo hazihusishi idadi kubwa ya watu?
Hawa ndio royal fans, ndio true fans, ndio mashabiki ambao wana uchungu na timu yao. Timu ikiyumba, timu ikipepesuka, timu ikipata sare, ikifungwa, bado wanabaki kuwa na timu yao. Na haya ndio maisha halisi ya mpira wa miguu. Huwezi kuwa na timu ambayo inashinda kila siku tu, labda kama una mipango mingine, lakini kwenye football kuna nyakati ambazo lazima utafungwa tu. Juzi tumeona Man City pamoja na quality yao yote waliokuwa nayo, lakini wamefungwa kwenye EPL. Hiyo ndio football. Kuna siku lazima utafungwa tu, kuna siku lazima utaotewa tu, labda uwe na mipango mingine, lakini kama ni football pekee lazima utafungwa, lazima utapata sare. Mimi niwapongeze mashabiki wa Simba, wamekuwa nasi bega kwa bega, na tuwaombe tu tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana. Unajua kuna wakati kwenye mpira wa miguu matokeo kama haya yana raha yake, yani vile ambavyo unakuwa unaishi kwa wasiwasi, unaishi kwa mawenge mawenge dakika 90, umeshikilia roho, umeshikilia moyo, umeshikilia tumbo, umeshikilia kichwa, umeomba dua mpaka filimbi ya mwisho. Ndo raha yenyewe ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni tofauti na basketball. Kila baada ya dakika moja watu wanafunga bao. Kila baada ya dakika moja watu wanafunga bao. Mpira wa miguu mtafutane mtafutane ile, mnamsaka mtu, unamtafuta, unamkosa na hiyo na gonga mwamba, ndio mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba tuendelee kushikamana.
Ahmed,
Tumepata hii leo alama tatu. Tuna mchezo mwingine Jumamosi dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mechi nyingine ngumu kweli kweli. Tumeona jana Ruvu Shooting mechi yao pale Azam Complex wamecheza vizuri sana. Yasingetokea kutokea ile mechi ingekuwa pengine hata sare. Lakini yote kwa yote ni kwamba Jumamosi nakwenda kucheza na Ruvu Shooting ambaye ni mgumu kweli kweli. Mashabiki wa Simba tukutane nyumbani tukachukua alama tatu ngumu.
Ahmed, unakubaliana na shabiki anayosema Simba inashinda lakini inateseka?
Ahmed,
Ndio kuteseka, ndio mpira wenyewe mzee.
Ndio utamu wenyewe.
Ahmed,
Lazima upate shida kidogo wakati mwingine, unasubiri filimbi ya mwisho ile, ukisikia ile final whistle unasema asante Mungu, unaondoka unashangilia.
Kuulizwa maswali ndio maswali
Ahmed, kwa ukubwa wa Simba ambapo ipo sasa hivi, unahisi ni sahihi kuwepo na mkurugenzi wa ufundi?
Haya mambo mengine ya kisera zaidi tuachie wataalamu wa Simba, wataangalia nani anafaa kuwa wapi kwenye nyakati husika.
Ahmed Ally ambayo iliandikwa na management ya Simba. Kulikuwa na ukosoaji mkubwa sana kuhusiana na ile taarifa, na pengine kwenu imewafikia na ilivyowafikia juu ya ukosoaji huo, pengine ni kitu gani ambacho kama management mmekisimamia mpaka sasa hivi?
Na ndio maana umeona hatujajibu kingine chote baada ya pale. Sisi tunaamini sahihi, tumemaliza.
Lakini inaonekana ni kocha ambaye alikuwa bado anahudumu ndani ya Simba. Kwa taarifa ambayo inaendelea ni kwamba alikamatwa akiwa kwenye eneo la kazi, lakini mara baada ya taarifa hiyo kutoka ndipo ambapo mkakanusha kwamba alikuwa hayupo ndani ya Simba. Lakini kwenye mkataba makubaliano ni sehemu ya mkataba, na moja kwa moja kwenye barua mmemkana kwamba sio mwajiriwa wenu na sio mtu ambaye alikuwa anatumikia Simba. Kuna ukosoaji mkubwa sana ambao umetokea sasa hivi. Unaonekana Simba kama mnajivua kitu ambacho pengine mngesimamia kwamba alikuwa ni mfanyakazi wetu, lakini amefanya kitu nje na maadili ya kazi, mngemkataa kihivyo. Kwa nini mlitumia njia hiyo?
Ni swala ambalo lipo kwenye mikono ya sheria na sisi kama Simba tunaliacha hivyo, hatuwezi kulizungumzia tena.
Na pengine kwa wafanyakazi wengine ambao wako ndani ya Simba, kwa jinsi ambavyo mlitumia approach yenu ambayo mlitumia, mnahisi pengine watahisi kama wako sehemu salama?
Sijaelewa swala.
Kwa jinsi approach, jinsi ambavyo mmemkana kocha ambaye ametuhumiwa kuhusiana na masuala mazima ya
Alama tatu ndio kitu chenye thamani zaidi kwenye mpira wa miguu, hasa kwenye ligi ambapo wapinzani wako wanakuwa wako vizuri kwenye eneo la kujilinda. Unapata ushindi mgumu kwa sababu mpinzani wako target yake anayokuja nayo katika mchezo huo sio kushinda. Unajua, ingekuwa tunacheza na watu ambao wanahitaji kushinda, maana yake ni kwamba wangekuwa wanafunguka, wanaacha mianya, Simba tunashambulia. Unacheza na mtu ambaye malengo yake ya kwanza katika mchezo husika ni kutafuta sare. Kwa hiyo filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi ikipulizwa, anarudi kukaa nyuma, anawapa tabu namna ya kuwafungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mpinzani kama huyu ukicheza naye lazima upate tabu kwenye ufungaji wa mabao, lazima umsake sana, lazima umtafute sana, na wakati mwingine umwache akushambulie ili atengeneze nafasi uweze kutafuta bao. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ni kweli ni ushindi kiduchu, lakini ni ushindi ambao umetuhakikishia alama tatu.